Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa MCC TV? Ebana, karibu sana katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha ibada yetu kinachofanyika kila siku ya Jumapili baada ya ibada. Ni kipindi ambacho kinatufanya tuweze kuichambua ibada kwa kina, kujua ni mambo gani yalikuwa yanaendelea. Tunakuletea kile kitu ambacho kimefanyika kwa siku ya leo au kwa kila siku ya Jumapili ambacho pengine hukuweza kukipata, lakini sisi tunakichambua kwa kina zaidi. Unakuwa nami mtangazaji wako Mobilizer TZ kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Na leo ndani studio bwana, nipo na mgeni hapa, tunataka tupige story mbili tatu tukuelekeze ni kitu gani ambacho ukijui. Bana, kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Bwana Yesu asifiwe aisee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Nafurahi kukuona blaza.
Nashukuru pia kaka.
Kwanza kabisa mtazamaji anayetutazama anatamani kukutambua we ni nani. Wewe unaitwa nani na uko na shughuli gani?
Asante. Mimi majina yangu naitwa Riziki Evaristi, lakini kwenye shughuli zetu hizi wanatumia jina la Dembo Master.
Oh, Dembo.
Ehe, Dembo Master, ndiyo.
Dembo Master. Ndio.
Ndiyo.
Ya, nimefurahi umeweza kujumuika na sisi hapa MCC TV na umeweza kujumuika na sisi katika ibada yetu ya leo. Binafsi kama wewe, kwanza kabla tujafika mbali zaidi, nataka utuelekeze au muelekeze mtazamaji wa MCC TV anayetutazama ni imekuwa ni ibada aina gani katika upande wako?
Binafsi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ibada ya leo.
Ndio.
Kiukweli nimebarikiwa sana kwa ibada iliyokuwa imeongozwa leo na mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Nahisi sasa kama kulikuwa na minyororo kwa baadhi ya watu au mimi mwenyewe inakwenda kufunguliwa kulingana na kile ambacho tumejifunza siku ya leo.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndiyo, ni ibada nzuri sana.
Na yes, ni vizuri zaidi. Yes. Mtumishi wa Mungu leo ameweza kututamkia neno kubwa sana kwa siku ya leo. Ametutamkia tuzidi kushinda kila iitwapo leo. Wewe umeelewa vipi huo msemo au hilo tamko umeelewa vipi hilo?
Mimi tamko hili nimelipokea kwa ukubwa sana na nafikiri nimeshaanza kushinda mpaka nipo kwenye kipindi hapa. Sasa hofu juu yako si umeshinda si. Lakini mimi nimelipokea vizuri sana na nimeshaanza kushinda.
Ndio.
Ndiyo.
Ya, ni vizuri zaidi. Yes, na we leo ni mara ya kwanza kufika hapa MCC Mbeya City Church, na ndo mara ya kwanza kukanyaga MCC TV kufika studio sasa, tukiachana na vile vipindi vya kule kitaani kule, hapa studio.
Ndiyo.
Binafsi kama wewe unajifeel vipi, unajisikia vipi, unajisikiaje kuwa ndani ya MCC TV na kuweza kujumuika nasi katika ibada yetu ya leo hapa Mbeya City Church?
Mimi nafikiri Mungu anazidi kutenda. Kukanyaga kwangu siku ya leo hapa nimetamkiwa pia na mtumishi kwamba nitakuwa huru kwenye vifungo vyangu kuanzia sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Nimefarijika mno kuwepo hapa kwenye ibada ya leo.
Ndio. Ndio.
Hali kadhalika kuwepo studio kwenye kipindi hiki nimefarijika sana.
Okay.
Ndiyo.
Ya, wewe sio mara yangu ya kwanza kukutana na wewe. Nakumbuka kuna kipindi tulikutana wapi, Mbeya One, Mbeya One nini? Mchangani kule. Yes, Mchangani tumewahi kupiga story mbili tatu na tumewahi kujumuika nawe katika ibada ya kule Mchangani.
Mchangani, wilaya Rungwe.
Hatimaye umeweza kufika hapa MCC Mbeya City Church.
Ndiyo.
Ni kitu gani kimekusukuma au una jambo gani la kutuambia mpaka umefika hapa? Aidha kutakuwepo na jambo fulani hivi ambalo limeweza kukumotivate wewe kufika hapa MCC. Tujaribu tuambie.
Mimi niseme tu kufika kwangu MCC nafikiri ni mapenzi ya Mungu kwa sababu tulivyokuwa kule Mbewani kwenye ibada za kule nilibarikiwa sana, nikasema ngoja nifike mpaka ilipokuwa kanisa kuu kwa Mbeya mjini.
Amina.
Nimefurahi sana kufika hapa. Ni nguvu za Mungu nimeweza kufika.
Okay.
Ndiyo.
Ya, na katika ufuatiliaji wa mafunzo au masomo ambayo yanakuwa yanatoka hapa MCC, anayekuwa anatufundisha mtumishi wa Mungu, ni fundisho gani ambalo umewahi kulisikia na likakuingia akilini? Hebu tuambie.
Kiukweli nilikutana siku moja na mtumishi kule Mchangani. Mimi huwa napenda sana kunoti vitu vya msingi.
Ndio.
Nilifundishwa namna bora ya kumjua Mungu kwanza.
Ndio, ndio.
Alafu nikishamjua Mungu, nijue Mungu ananisaidia kwenye nini.
Yes.
Sasa ndani ya nafsi mimi nikaweka kwamba Mungu ni nyumba ya roho.
Ndio.
Kwa hiyo nikakipokea kile. Hali kadhalika nafikiri leo ulikuwepo ibadani, Hajafundisha sana kwenye upande wa Biblia, lakini ameongozwa na Roho Mtakatifu kwenye kile kwamba sisi ni washindi na tutazidi kushinda kuanzia sasa hivi. Kwangu imekuwa ni motivation sana kwa mtumishi huyu wa Mungu.
Ndio.
Ndio.
Na tunaamini kwamba ili jambo lako liweze kufanyika, lazima uwe na imani. Umeona? Kwa ni vile mtumishi wa Mungu anavyokutamkia, ukipokea sasa lile inabidi uwe uamini.
Ndio. Ndio.
Umeona? Uamini. Na walio wengi wakati tunafeli kwenye imani, kuamini kila ambacho kimetamkwa.
Ndio.
Lakini vile vile pia kulingana na the way mtumishi wa Mungu mafunzo yake ambayo anazidi kuyafanya, kuna namna fulani hivi anakuwa amesha kujenga kiimani.
Ndio, ndio.
Kwa binafsi sasa kwa upande wako wewe hapo, na unatuambia hapa, unatuambia bwana mimi hapa ninaamini, yani kuanzia mpaka sasa, yani ametamka mtumishi wa Mungu nishaanza kushinda. Umetoka kuzungumza hapa. Nimeona ni imani kubwa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini imekuwa rahisi sana?
Mimi nafikiri sehemu yote, hata unapoenda hospitali kupima ugonjwa, ukipewa dawa, ukiamini unapona. Ila nafsi yako ikisema hapana, sintopona, basi ni kweli hautopona.
Ukiamini.
Sasa kikubwa, unajua mafundisho ni mara nyingi yanatoka kwenye vitabu vitakatifu vya dini, si ndio? Namaanisha Biblia takatifu. Sasa kile kilichoandikwa mule ni Mungu anatoa maagizo. Sasa watumishi ni nani? Watumishi ni kama vielelezo vya kutufikishia sisi hayo maagizo ambayo yapo kwenye hivyo vitabu.
Yes.
Kwa hiyo tukibaki kuamini kile, ni lazima tushinde.
Yes.
Ila kama una nafsi ya kuweza kuamini ulichoambiwa, ukiamini.
Okay. Okay.
Ndio.
Yes, mpenzi mtazamaji, kama ndo nafungulia channel yetu MCC TV, tupo live kabisa hapa ni MCC TV na kipindi hewani ni kipindi cha ibada yetu hapa, na leo nipo na mtaalamu ndani ndo nazidi kutupa madini yale ambayo ameweza kuyaget siku ya leo katika ibada yetu ya leo. Bana, kabla ya yote mimi nipende kukaribisha sana katika ibada zetu zinazofanyika kila siku ya Jumapili na Alhamisi bwana. Siku za Jumapili na Alhamisi, Jumapili ni kuanzia mida saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Lakini kwa siku ya Alhamisi bwana, kuanzia mida ya saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 unakaribishwa sana mtu wa Mungu popote ulipo. Na vile vile pia bana, unaweza kuwa uko mbali zaidi, uweze kufika hapa Mbeya City, Mbeya mjini. Ungana nasi live kwenye vipindi vyetu tulivyokuwa tunavyo kila siku saa 2 usiku TikTok pale tunakuwa na mtumishi wa Mungu kwenye vipindi vya neno la Mungu lenye uweza na nguvu. Tunakuwa tupo live kabisa hapa MCC. Na leo nipo na mtaalamu ndani, yuko na mambo mengi sana ambaye ameyafungasha, anataka kutuelezea, kutuambia ni nini ambacho yupo nacho ndani. Yes, mtaalamu. Aidha pengine unaweza ukawa na jambo lolote la kumwambia mtu ambaye anatutazama hapa MCC TV. Unaweza, ni ruksa.
Mimi jambo la kumwambia, najua maisha ni yana changamoto sana, lakini kama utaamini katika Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Yes.
Kwa hiyo focus kwenye mambo yako, lakini kwenye kila jambo unalofanya usimsahau Mwenyezi Mungu. Najua utabarikiwa sana kwenye hicho unachokifanya.
Okay.
Kama ulipanda padogo, na lazima tu patastawi na kukua kwa ukubwa kwa kupitia jina la Mungu.
Patastawi, yes. Okay.
Ndio.
Yes, ni vizuri zaidi. Mara kabla sijafikia mwisho, kipindi hewani ilikuwa ni kipindi cha ibada yetu hapa MCC TV, na leo nimekuwa na mtaalamu hapa ndo tumepiga naye story mbili tatu zaidi, na kama umetufuatilia kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofikia, na tumaini utakuwa umeget kitu kikubwa zaidi ambacho tumekuwepo nacho mimi na mtaalamu hapa anasema anaitwa
Dembo Master.
Dem Master.
Ndio.
Na nimeona una t-shirt kama sare fulani hivi ya mambo ni mambo ya production ni au unafanya mambo production ya video production na films.
Ndiyo, ndiyo. Yes, mimi nipo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Okay.
Ndiyo.
Yes, ni jambo zuri sana, na nimeona Pata amekutamkia zaidi kushinda, na akasema kwamba utapenya kila, yani utazidi kushinda kila itwapo leo katika kazi zako unazozifanya wewe.
Amina, amina. Amina.
Yes, unaweza kuwatajia namba zako za simu kutokana na kitu ambacho unakifanya wewe. Maana wewe ni mtu mkubwa sana. Unajua mtu ambaye afanya films sio mtu mdogo. Kuna wengine ambao wanataka kufanya na wewe kazi.
Asante sana kwa watazamaji au wapenzi wa MCC Mbeya, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes.
Actually, licha ya kupiga story kibao, mimi ni mwandishi wa film, lakini ni director wa film, DOP pia, lakini pia ni editor.
Yeah.
Pia nafanya na shughuli za nyimbo. Kwenye mitandao yangu ya kijamii napatikana Instagram Dembo Comedian. Nafanya comedy bwana.
Unafanya na comedy.
Ndiyo, Dembo Comedian. Lakini mawasiliano yangu namba ya kawaida na WhatsApp ni 0793 32 75 10 mwisho.
10 mwisho.
Ndio, napatikana Uyole kwa hapa Mbeya. Lakini na imani sasa hivi muda mwingi nitakuwepo hapa.
Utakuwepo hapa.
Ndio.
Natumaini tutafanya vitu kibao tukiwa wote.
Ndio.
Mtazamaji, nashukuru sana kwa kuweza kutufuatilia katika vipindi vyetu ambavyo tunakuwepo navyo kila siku hapa kupitia MCC TV. Na leo bana nimekuwa na mtaalamu hapa ameweza kutuelekeza zaidi kitu ambacho amekigeti. Natumaini kwa wewe ambaye umeweza kutufuatia kutoka mwanzo mpaka hapa tunafikia tamati, utakuwa na jambo moja au zaidi ya moja ambalo umelipata kupitia hapa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mobilizer TZ kwenye kipindi hichi hapa bana. Kuwa nami kuanzia kuendelea katika vipindi vingine au katika vigongo vingine vinavyoendelea hapa hapa MCC TV. Yes, tukutane tena baadaye. Bye bye. Asante sana.
Shukrani.